Na mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktan, fancy reporter wanipata hivyo. Hii ni Beca Onlinetv. Niko na Baraka Yanga, shabiki lia lia wa klabu ya Young African. Bana Baraka, uko vizuri?
Ah, mimi niko fresh kabisa mwanangu.
Sasa hivi ni Yanga na PSG tunaongea.
Ah, tayari mapema kabisa. Yaani huku ukiniangalia upande wa huku nipo Yanga, upande wa huku nipo PSG. Yaani hatupoi heka heka mjini. Usi watu wa mpira, wenyewe wanakwambia mpira mtupu. Yaani ligi imesimama, si hatujasimama. Ligi imesimama, mambo ya Simba na Yanga tumeweka pembeni. Sasa hivi tunadili mambo ya kiandamizi yanayohusiana na football. Huku tupo kwenye mambo ya UEFA Champions League, ukija huku tupo Sinza Star, huku Kijitonyama Stars. Yaani ili mradi tu heka heka mjini. Na ndio inavyotakiwa kuwa watu wa mpira.
Bana, PSG kweli ama ni Manchester United iliyojificha PSG?
Ah, mi timu yangu mi ni Chelsea babu. Sasa mi Chelsea, yule Arsenal, si wote dabi ya London, hatuwezi kupendana. Kwa mwisho wa siku lazima nikwambie wewe, mheshimiwa wa London ni mmoja tu, anayewakilisha London ni mmoja tu, unakujaje kujaje fasa fasa. Lazima ni kwa upande wa pili kwanza. PSG mapema sana. Hapo wazani masiara.
Na uzi tayari unao.
Ah, baba. Baba. Mapema sana.
Bana,
Mapema sana. Hawa sio wanaona kama sisi tunatania, si hatutanii, sisi tupo serious.
uzi wa PSG.
PSG hiyo, mashabiki wote wa Chelsea, wa Liverpool, wa Man U, wale wa Crystal Palace, wale wa Bayern Munich, wote tumehamia huku baba. Na jana tumepata furaha.
Kuna namna kama kelele zimepungua baada ya PSG kuchukua taji.
Of course ni kweli, wewe unajua timu za Uingereza mashabiki wake wanafujo, wana kelele. Sio Arsenal tu, hata angekuwa nani, Manchester United, hata angekuwa Chelsea, mji ungekuwa mzito.
Kasoro lipo.
Wote ndo wale wale tu. Kule Liverpool kuna Engineer Hersi huyo na Ali wa Liverpool. Wana hatari hao. Bora, yani bora wamekosa kombe, sasa hivi mji umetulia, tuna amani, tumekaa shebele kabisa, tume relax. Wewe huwezi kuchukua kombe la UEFA rafiki yangu kwa season 1. Yaani unafanya tu maajabu yako msimu mmoja ulichukue kombe. UEFA lina wenyewe, UEFA lazima likujue kwanza, likuidentify. Unaingia nusu finali kidogo, unaingia finali consecutively. Sio umeelewa? Baada ya hapo ukija ukicheza finali utalichukua. Lakini wewe umetoka zako huko tu finali afu uchukue UEFA. UEFA ipo hivyo, haijawahi kuwa na sifa hiyo UEFA. Angalia Chelsea alivyochukua, angalia Man City alivyochukua, angalia PSG alivyochukua. Wamepitia songo mbingo na washacheza finali karibia back to back, ndio akaja kuchukua kombe la UEFA.
Bana, turejee basi kibongobongo. Bana, sasa hivi rafiki yako wa karibu kabisa Mandala, mjadala ni mkubwa sana. Watu wanasema kutembea na kina Baraka Yanga, kina Kizinga, kina Kivuo, kina Godi Yanga, kuna namna ambavyo kunamkosesha yeye imani na mashabiki wa Simba.
Ushamba tu. Ushamba kwa sababu football ndio inavyotakiwa kuwa hivyo. Jana tulikuwa tuna mechi pale nadhani jioni. Sawa, Sinza Star na Kijitonyama Star.
Ya jioni ya
Sawa, Sinza Star yupo Ally Kamwe na waandamizi wengine. Kijitonyama Stars yupo kocha Shavi na wenzake. Kocha Shavi anafanya kazi timu gani?
Simba.
Lakini wameungana, wametengeneza, tumeenjoy burudani pale. Wachezaji wa Simba, wa Yanga na timu tofauti tofauti wamekuwepo pale. Mpira haupo hivyo. Yaani mpira hautaki mambo hayo. Kuna mpira sawa, alafu kuna ushabiki. Ukija kwenye mambo yetu ya Simba na Yanga tuna ushabiki wetu, na hayo yanakuwa ndani ya kiwanja, tuna dakika 90 ama kuelekea mchezo au baada ya mchezo. Lakini mchezo umeshapita, sisi tuna maisha yetu mengine, deals lazima ziendelee kufanyika, kazi lazima ziendelee kufanyika, udugu lazima uwepo, umoja lazima uwepo, na ndio maana kuna hadi umoja wetu ambao mashabiki wa Simba, wa Yanga, wapi, mtu ana matatizo ana shida, tunasaidiana. Maana yake sisi ni watu wa mpira. Sisi mpira sio chanzo cha mafarakano. Mpira ni chanzo kimojawapo cha kuunganisha watu na kuwaweka pamoja. Si unanielewa? Jana Edo Kumwembe amefanya jambo kubwa sana pamoja na nani? Na Madiali. Wamekutanisha watu sehemu moja, watu wa aina tofauti tofauti. Tumeenjoy mpira, tumeangalia UEFA vizuri. Ni jambo kubwa la mfano. Na baada ya game Edo ameongea, anakwambia huu mpira sasa hivi wa mashabiki ambao sio Arsenal lazima watambe, wacheni watambe, maana tungekuwa sisi tungetamba. Sasa huo ndo maana ya mpira. Sasa iko na hili swala la kina Mandala, sawa? Mimi naona tu ni engo ambayo watu wanashindwa kuelewa, wanashindwa kuwa na uelewa. Kwanza ni mashabiki wa Simba, mimi nishasema mashabiki wa Simba asilimia kubwa sana, wengi wana miemko na pupa na papara. Yaani hawaujui mpira, ni watu wamejaa ghadhabu, wanawaza vita na vurugu muda wote. Ndio maana wanapata mafaini kila siku. Hawa watu wa mashabiki, hujawahi kumpa hela, hujawahi kumtunza, hujawahi kumuendeshea maisha yake. Yeye anaendesha maisha yake kwa staili yake, na bado anasaidia kuiongelea timu, anasaidia kutoa hamasa kwenye timu, anasaidia kutoa taarifa zile ambazo zina uhakika, ambazo wamepewa au wamezipata kwa source za timu. Tumeelewa maana yake ni nini? Yaani wale ni watu ambao wanahitaji kushikiliwa kwa sababu mchango wao ni mkubwa. Mandala kokote anapoenda Yanga, Simba anaenda. Si umeelewa? Kokote anapoenda Kokote Simba anapocheza yeye analipia viwanja, anaingia uwanjani. Maana yake ni mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya timu. Sio mambo kibao nyinyi mnatamani kuyasema lakini hawezi kufika. Mandala anaongea na yanafika. Leo hii unamwona anakutana na mashabiki wa Yanga wanaambatana wanaenda kufanya deal zao za nje ya maisha ya mpira. Wewe unaanza kuongea, ni wivu tunalo mbaya. Hata hao mashabiki wengine wanaofanya vitu kama hivyo ni kibao tu. Kuna watu kibao sisi tunafanya nao kazi. Ukiachilia kwenye nje huko ya Simba na Yanga tunafanya nao kazi kwenye mazingira mengine. Mzee wa Saluti anafanya kazi na Kevo sehemu moja. Pale masuala ya kuprinti pale wapi fire. Sasa waache kufanya kazi. Ushamba, ndio maana naambia watu waache ushamba, turudi katika mpira. Mpira ni kutaniana, mpira ni kusemana, mpira kupongezana, mpira kufurahi, sio, lakini kuna maisha mengine baada ya mpira. Kwa hiyo Mandala yeye alichotakiwa ni kukaa kimya tu, angewaacha. Mambo ya kuwajibu, kuwaonesha watu kwamba mimi ni hivi, mimi ni hivi, haikuwa hivi, yeye ndo amekosea. Yeye angekaa kimya, tunakuacha na kuachana nao, ili jambo lingepita. Sio, umeelewa? Lakini kwa kina upande wa kina Mchome, kwa kina Kevo, wala walikuja kwa masiala, utani wa kimpira. Yeye akalitake hilo personal na ndio maana akamtoka mengi sana. Kwa mwisho wa siku wanajichafua na wanachafua na wenyewe, sio jambo zuri.
Pengine labda zile klipu za kuonyesha yeye anapewa bahasha, pengine ndo zimeibua hisia yake akaamua kuzungumza.
Sawa, ni kweli bahasha kapewa, lakini wameenda kusign deals nyingine ambazo zinawafanya wanaendesha maisha yao na wanaweza kusupport timu yao, wanasafiri na timu, wanakata tiketi uwanjani, si umeelewa? Hizo ni deals nyingine. Kuna makampuni makubwa yanatuangalia, yanatamani kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo asifanye kazi na sisi kwa sababu wewe shabiki wa Simba utanisema au wewe shabiki wa Yanga utanisema unaniendesha mimi maisha. Kwa kwenye kazi tunafanya kazi, kwenye mpira tunaongelea mpira. Si umeelewa? Waache ushamba mashabiki wa Simba, waache ushamba, tunawaambia ukweli. We angalia, ukijua mashabiki wa Simba wa shamba, angalia hata msemaji wao. Ligi imesimama sasa hivi, yupo kimya zii. Hana chochote, yani kama kamwagiwa maji. Yeye shabiki wa Arsenal tulitegemea jana aonekane kwenye tukio la kina Madina ya Edo Kumwembe, asapoti, sawa, atie nguvu, lakini kaonekana Ali Shabani Kamwe ambaye ni shabiki wa Manchester, kaamua kuvaa ushabiki wa PSG. Na kweli ametia hamasa ile tukuka pale, watu wamejazana kibao pale, kuna watu kibao wamekuja kwa sababu ya Ali Shabani Kamwe. Sisi wote tumeenda pale kwa sababu ya Ali Shabani Kamwe na kwa jinsi tulivyokuwa na mazingira mazuri au mahusiano mazuri na kina Edo Kumwembe na kina nani na kina Madiali na wengine wote wakina Tupatupa. Je, yeye Ahmed Ally hana mahusiano nao mazuri? Yeye hajui impact ya lile jambo, lakini mbona hajajitokeza?
Yuko likizo anasema.
Yuko likizo, kwani Ali hayupo likizo? Hapana, sio mtu wa mpira, na ndio mashabiki wa Simba wako hivyo. Yaani wamekaa wana zile vinyongo, sio vitu vizuri. Wajitokeze katika matukio ya kimpira, hata katika mechi za hisani angalia. Ligi si inasimama, ngoja uone wachezaji wa Yanga watakuwa na mechi nyingi za hisani kuliko wa Simba, na siku zote ipo hivyo, tena hawana kabisa. Si umeelewa? Lakini washabiki, wachezaji wa Yanga na mashabiki tunajitoa, tunaenda kufanya mechi za hisani mikoa tofauti tofauti wachezaji walipotokea. Maana sisi ni watu wa mpira, waige, wajifunze. Sawa? Lazima mpira unahitaji eka eka, mpira unahitaji kupoa. Muone Ally Kamwe, huku utasikia stori za Asma, huku utasikia stori za Sinza Stars, huku utasikia stori sijui za nani za GSM, huku utasikia stori sijui za nani. Nani anaitwaje hawa? Wakina Madia, Arsenal na PSG. Huo ndio usemaji. Sio, huo ndo mpira unataka hivyo. Leo hii Baraka utamkuta kwenye mechi za hisani, utamkuta kwenye mechi hizi za sijui Sinza Stars, sijui Kijitonyama Stars, utamkuta kwenye matukio haya ya PSG na Arsenal. Sijui umeelewa? Ndio mpira unataka hivyo.
Na
Waangalie hata mashabiki wa Simba wamepoa, hawaonekani, hawaeleweki. Kazi yao wao kwenda kwa waganga tu, kiloga Yanga isichukue ubingwa. Ndio shida wanachokijua.
hizo hekaheka ambazo Ali anazifanya mnazifurahia?
Tunazifurahia na zinahamasisha mpira. Watu wengi wa mpira wanavutiwa na anachokifanya Ally Kamwe, lakini msemaji wao kapoa, yupo dolo, dolo dolole. Yaani ligi imesimama hajulikani hata yuko wapi. Sasa mambo gani?
Bana, tuje kwa tetesi za usajili. Stephane Aziz Ki anatajwa kurudisha mpira kwa kipa, kurejea Young African. Mko tayari kumpokea?
Sio kurudisha mpira kwa kipa. Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa daraja kubwa, sijui umenielewa. Kusajiliwa na timu kubwa au kusikika tetesi za kutakiwa na timu kubwa, sababu Yanga Afrika ni timu kubwa. Hilo ni jambo la kawaida, na of course alishaihudumia Yanga Afrika kwa kiwango kikubwa na ameshainyanyasa sana ligi ya Tanzania. In short, kwa hapa Tanzania Aziz Ki ni mbabe, sawa. Hakuna mchezaji aliyokuja akafanya makubwa kwenye ardhi ya Tanzania kama Stephane Aziz Ki. Huo ni ukweli, ni top class. Wamekwenda watu wameshindwa, sijui umeelewa, wameshindwa, wamerudishwa, wametemwa huko, lakini Aziz Ki yupo kule, ila yeye mwenyewe amemiss utamu wa Tanzania, amemiss raha za Tanzania. Na ikumbuke shemegi yetu, usikute anakuja jamani huku kwa ajili ya kuja kutafuta mke wa pili. Mbona mnajiongeza sana? Aje Aziz Ki aje tu, sisi tunampokea. Kama anataka jiko mtu wa pili tunampa. Wapo warembo kibao. Sasa hivi kuna Pinela, mtoto anafanya vizuri, tunaweza tukamweka Aziz Ki kwa Pinela hapa, nikamwambia chukua, ongeza jiko la pili.
Una Unaona anaweza akafanya vizuri kutokana na ushindani ambao upo Yanga kwa sasa.
Aziz Ki ni mchezaji wa daraja kubwa, hahitaji sijui ushindani, hahitaji nini. Yaani yeye akija pale Yanga Afrika ikitokea amekuja, hujue Aziz Ki ana namba yake. Sijui umeelewa? Yaani regardless nini, Aziz Ki lazima atakuwa na nafasi kwa sababu ni mchezaji wa daraja kubwa, na pia katika mpira kuna kupishana. Sijui umeelewa? Kikosi lazima kiwe bora ndani na nje. Anaweza asianze lakini akaanza wengine ambao wana quality na ubora kama wa kwake, au anaweza akaanza yeye wengine wakasubiri. Huo ndo mpira. Tunahitaji kuwa na wachezaji wenye madaraja makubwa ili tuweze kuchukua makombe makubwa. Huwezi kuchukua wewe Champions League kama una wachezaji wa madaraja makubwa. Kiangalia kilichomkuta Arsenal. Sawa, dakika wakati anaenda extra time, PSG walimtoa Vitinha, sawa, walimtoa Fabian Ruiz, walimtoa na nani yule, aitwa nani yule Dembele. Kama Arsenal wangekuwa na wachezaji wenye quality nzuri ambayo ya kufanana na PSG, kwa kile walichokifanya PSG, wangeweza kuichukua game, wangeweza kuchukua mchezo, lakini quality ya wachezaji wao ni ndogo ukikompare na PSG, na ndio maana walikubali kukaa nyuma wakawaheshimu PSG kwa sababu wanajua quality yao ndogo. Sasa ukija katika ligi yetu ya Afrika, lazima ili uchukue makombe makubwa lazima uwe na wachezaji wakubwa. Inabidi uwe na kina Pacome, uwe na kina Allan Okello, uwe kina Prince Dube, mara Aziz Ki huyo, mara Karudi. Yaani wachezaji kama hao, si mara Gilimugisha, sijui nini. Na kingine ni sifa ya timu kubwa kuhusishwa na wachezaji wakubwa. Mbona hahusishwi Simba? Jiulizeni. Wachezaji wakubwa wanahusishwa na Yanga, kina Gilimugisha, kina nani wanahusishwa na Yanga. Maana yake hii ndio timu kubwa Tanzania.
Wasema ujio wa Aziz Ki unaenda kuua kiwango cha Allan Okello pale Yanga.
Sio kweli. Sio kweli.
Sababu Aziz Ki namba 10.
Alishakuwepo Aziz Ki na Clatous Chota Chama. Alishakuwepo Aziz Ki na Pacome ndani na walicheza na tukafanya makubwa tu. Hakuna, sio kweli, hakuna kitu kama hicho. Yanga Afrika tunajua jinsi gani ya kupanga kikosi chetu, jinsi gani ya kuendesha timu yetu, tunaelewa. Sisi lazima atoke mtu aingie mtu. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu, lisemwalo kama lipo basi linakuja. Inshallah kama akija tunamkaribisha nyumbani pale.
Bana, je, jingine ni Fiston Kalala Mayele baada ya kuachana na Pyramids anahusishwa pia kurejea Yanga.
Haya Predator.
Mko tayari?
Predator. Hapo umeona sasa raha ya Yanga ndio raha ya timu kubwa. Yaani michezaji mikubwa Afrika inahusishwa na Yanga tu. Sio kama hapa Tanzania hakuna timu nyingine au East Africa hakuna timu nyingine. Zipo. Ila timu, yani wachezaji wote wakubwa wanahusishwa na Yanga. Sio huyo tu, hadi yule nani yule. Yule alitokaga Mamelodi akaenda wapi? Akaenda Al Ahly. Pestau, hujasikia pia na Yanga anahusishwa nayo. Wachezaji wakubwa wote wanahusishwa na timu kubwa. Engineer Hersi, hakuna mchezaji asiyotamani kuongozwa na Engineer Hersi. Watu washaona brain of football ya Afrika. Kwa nini nisiwe chini yake? Watu wanatamani kuja. Kwa kuhusishwa hivyo, mawakala wanatengeneza hizo ili mradi timu hiyo ivutiwe na hilo swala. Inshallah tunamwachia si Engineer Hersi Said akileta Mayele sawa, huku Mayele yani huku Aziz Ki, huku Okello, katikati Pacome, juu pale unamkuta mwenyewe Predator Mayele. Jamani, kwa kikosi watu watakimbia. Mimi siombei jamani, siombei. Siombei, watajinyonga, sio kupigana na kurusha machupa uwanjani, watajinyonga. Yanga ikiwa hivyo.
Bana, huu Mayele lakini mshawahi kumponda kweli kweli. Unadhani akirejea anaweza akadeliver
Kabla ya kumponda tulimsifia sana na ilikuwa ni pride ya wananchi wote. Kwa hiyo usiseme kwamba tuliwahi kumponda. Si umeelewa? Hizo ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Sawa, mashabiki wapo wenye wanaojielewa na wasiojielewa. Mashabiki wachache waliumizwa na kile alichokifanya Mayele, lakini watu wa mpira tulielewa. Sawa, kwa hiyo usiseme tulimponda, wachache walimponda, ila wengi tunamkubali na tunajua Mayele ni nani katika ardhi ya Tanzania, katika Yanga Mayele ni nani. Kwa hiyo ikitokea ametua tena Mayele hapa, baba, balaa jipya mjini, chambo cha Rafael iko.
Yanga Afrika?
Yanga Afrika, si sio poa, si hatari. Si tunajua kuwafanya watu yani waone dunia chungu. Yaani ukisikia dunia mtu anaiona chungu, Yanga Afrika ndo sisi, ndo maisha yetu. Yaani furaha yetu sisi tuchukue makombe, furaha yetu tufanye vizuri, timu icheze vizuri. Furaha yetu kuna watu wakeleke, waumie, wakose amani, wakose utulivu, waishi kwa kutapatapa, wawe na stress. Njoo, njoo. Njoo. Njoo na mjezi wako mbaya, mjezi una mabango kila sehemu rafiki yangu. Hilo jezi au matangazo hiyo? Vipi bwana? Hii ndio Yanga Afrika, tunatamba kokote. Makumbusho tumeiteka hii Yanga Afrika. Na jamaa nawaambia ndugu zangu, makumbusho tunapokea wanachama wapya. Waje wananchi waendelee kujisajili. Na huu ndio muda ukiwa kina Fiston Kalala Mayele hao, wakina Aziz Ki, wakina Gilimugisha, ili waje inabidi urenew kadi yako ya wanachama, uilipie, lakini kama huna kadi, ukate kadi yako. Makumbusho tunawakaribisha. Hiyo ndio Yanga Afrika, tuna kadi za wanachama cha kwanza. Tuna good fan engagement tunayo. Wao hawana. Sime, tuna tayari tushaingia project ya kujenga uwanja, wao hawana dalili. Sime, ndio kwanza wanasubiria iliza huko. Tuna wachezaji wenye quality, bado tunahusishwa na wachezaji wakubwa Afrika. Hii ni timu kubwa Yanga Afrika.
Bana Baraka, tumalize leo. Simba Queens wanatangazwa kuwa mabingwa endapo watapata hata sare tu dhidi ya Mashujaa, wanatangazwa kuwa mabingwa, wanakuwa mabingwa mara 5 kwenye ligi ya wanawake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yanga Princess toka wameanza kucheza ligi ya wanawake mpaka sasa hivi hawajawa bingwa hata mara moja. Unazungumzaje?
Of course unajua huwezi ukadominate sehemu zote, lakini pia kuna sababu za kutodominate sehemu zote. Sisi tunafanya, tuko kwenye mapambano makali sana Yanga Afrika, kama unaifuatilia. Yanga Afrika anashindana na watu wengi sana kwa ajili ya kutetea mataji yake ya hapa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Sio CRDB, sio NBC, sawa, sio UFA, yaani makombe yote. Lakini pia tumekuwa na ukinzani mkubwa sana kutoka kwa Simba na hata mamlaka. Si umeelewa? Kwa hiyo focus ya Yanga Afrika ni kuhakikisha kwanza tunakuwa na timu nzuri ya Yanga Afrika ile ya kiume. Sijui umeelewa? Lakini pia wakati huo huo tunafanya vizuri kimataifa. At the same time na timu yetu ya Yanga Princess iwe inafanya vizuri. Kwa hiyo na hapo pia tuna jambo la uwanja. Kwa hiyo tuna mambo mengi makubwa tunaendesha kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sijui hapo tuwe watu wa mpira, tuwe watu wenye akili. Sijui umeelewa? Hivyo unanielewa? Lazima tuwe watu wa mpira na tuwe watu wenye akili. Tuna project nyingi kubwa za msingi tunazoziendesha kwa kutumia jasho kubwa sana na nguvu nyingi. Si umeelewa? Kwa kuteleza sehemu moja sio mbaya, kwa sababu tunajua mazuri mengi yanayofanyika kwenye timu yetu. Sijui umeelewa? Lakini pia hapo hapo katika Yanga Princess ningetamani kuona tunafanya maboresho makubwa sana katika usajili. Mimi naamini tuna kocha mzuri, Edna Lema ni kocha mzuri sana. Lakini katika usajili wa wachezaji wetu mimi nadhani kunayo haja, ipo haja Arafat Haji hapo afanye jambo, kwa sababu unajua tunafanya vizuri wanaume, lakini kwa upande wa wanawake wanatuangusha. Lakini mimi sioni kama kocha ana sababu yoyote. Niamini mimi, Edna Lema ni kocha mzuri sana. Ukitaka kujua uzuri wake aondoke pale Yanga. Lakini shida ni usajili. Kuna namna wachezaji wetu sisi wengi sana kwa upande wa timu ya kina dada, wengi umri umesogea sogea ukikompea na timu nyingine. Ndio maana unakuta wanashindwa kuendana na kasi ya ligi.
Yanga amekuwa mkifanya usajili wa wachezaji wengi kutoka nje. Pengine urahisi labda Arafat ajaribu kuangalia jicho la pili kwenye hao wachezaji wanaotoka ndani ya Tanzania.
Of course ndani hapa wanatuwekea ukinzani sana, ukuta umekuwa mwingi sana. Ndio maana sisi tunakimbilia nje kule. Lakini nje pia unajua unapata professional players, wachezaji ambao wameandaliwa vizuri, wachezaji ambao wamebobea. Kwa hiyo sio mbaya tukichukua ndani kidogo, lakini nje sana sana, kwa sababu hata ligi yetu hii ya NBC imechagizwa na ujio wa wachezaji wa nje. Tuwe wa kweli, sio makocha, sio wachezaji.
Lakini JKT pale watu wanapima vizuri.
Ni kweli hiyo inatokeaga tu. Ni kizazi ambacho kimeandaliwa kama unavyoona Twiga Stars, Serengeti Boys ni wameandaliwa muda mrefu. Sasa huku chini wengi hawakuandaliwa, lakini wenzetu huko wanakuwa tayari wameandaliwa. Kwa hiyo tukianza sasa hivi mbeleni huko tutaweza na sisi kutengeneza timu kama la JKT. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi tunahitaji wale tayari wameshapikwa. Kwa hiyo lazima tufanye usajili wa nje na tuangalie wazuri wachache wa hapa ndani.
Baba, shukrani.
Asante sana.